Na masalheri, karibu ni kujuza yaliyojiri. Jina langu ni John Walter Mwanthi na kutangazia moja kwa moja kutoka hapa jijini Nairobi. Mashua mbili zilizokuwa zikielekea Ugiriki zimezama karibu na Uturuki na kuwaua wahamiaji 33. Hii ni kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Uturuki. Taarifa zinasema wahamiaji 22 walizama karibu na kisiwa cha Ugiriki cha Lesbos. Wengine 11 walizama kusini mwa Uturuki katika mkoa wa Izmir. Serikali ya Rais Obama imesema itaomba takriban dola bilioni 1.8 kutoka kwenye bunge za kutumiwa kukabiliana na virusi vya Zika. Virusi hivyo ambavyo sana vinaenezwa na mbu vinasambaa kwa kasi sana nchini Marekani. Virusi hivyo vimehusishwa na visa vya watoto kuzaliwa wakiwa na vichwa vidogo na ubongo uliodumaa. Watu sita wanauguza majeraha nchini India baada ya kushambuliwa wakijaribu kumdhibiti chui aliyekuwa ameingia kwenye shule moja. Walishambuliwa wakijaribu kumdhibiti mnyama huyo. Mwanasayansi na mfanyikazi wa idara ya msitu ni miongoni mwa watu wanaouguza majeraha baada ya kukabiliana na chui huyo kwa karibu masaa 10 Jumapili iliyopita. Utawala nchini Somalia umetoa video inayoonyesha watu wawili wakimkabidhi abiria mmoja anayehusishwa kuwa mlipuaji wa kujitolea mhanga kitu kinachoonekana kama laptop au tarakilishi karibu kabla ya mlipuaji huyo kuabiri ndege iliyokumbwa na mkosi huo. Msemaji wa serikali anasema kuwa watu hao ndio washukiwa wakuu katika ulipuaji uliotokea juma lililopita kwa ndege ya abiria ilipolazimika kutua kwa dharura baada ya bomu kulipuka ikiwa angani. Inasadikika kuwa mtu mmoja kati ya watu walioleta kipatakilishi hicho alikuwa ni mfanyikazi wa shirika linalohudumu katika uwanja huo wa ndege wa Mogadishu. Mwanachama mashuhuri wa tume inayoshughulikia masuala ya unyanyasaji wa kimapenzi unaofanywa na makasisi amepinga vikali jinsi anavyotendewa na makao makuu ya kanisa Katoliki huko Vatican. Peter Sanders amekosoa taarifa kutoka Vatican ambayo inasema kuwa alikuwa akienda likizoni. Anasema kuwa hawezi kamwe kuondoka katika tume hiyo na kuongeza kuwa atazungumza hatma yake na yule aliyemteua ambaye ni kiongozi wa kanisa Katoliki Papa Francis. Bwana Sanders binafsi alinyanyaswa kimapenzi akiwa mtoto na amelikosoa kanisa Katoliki kwa kufunika visa vya unyanyasaji na kushindwa kuwaadhibu makasisi husika. Ni hayo tu kwa leo. Jina langu ni John Walter Mwanthi. Alamsiki.